Nakaa katikati yenu. Sasa unajua michezo ni biashara. Michezo ni biashara. Ndio maana utakuta kuna timu alafu kuna wadhamini. Yanga haihudumiwi na wabunge wala Simba haihudumiwi na wabunge. Ndanda FC ni jina la Ndanda na origin yake ni Ndanda. Kuna ndugu yetu mmoja pale anaitwa Geoffrey Bernard, ndio alikuwa waanzilishi wa ile timu ya Ndanda FC. Baadaye timu ile imetoka kule imeletwa mkoani, kwa maana sasa imeshakuwa timu kubwa na inahudumiwa na mkoa. Kwa hiyo kuna haja sana ya kujipanga kutafuta wafadhili badala ya kutegemea mifuko ya wabunge mmoja mmoja ama kama kikundi cha wabunge. Kuna michango huwa inafanyika kwenye magrupu ya wabunge kwa ajili ya kusaidia na kudhamini timu ya Ndanda FC. Lakini hapo karibuni mimi nili challenge kwamba kama tunasaidia kuchangia Ndanda FC, ukienda pale shule ya msingi ya Mkalapa kuna wasichana pale wadogo kabisa ambao wameshiriki karibuni tu michezo ya volleyball ya kitaifa, na sasa hivi wako Zanzibar wana struggle na wanakwenda kule kama fani, wao sio kama biashara, wanakwenda pale kimichezo. Sasa lazima tutofautishe, kuna michezo ya kibiashara na michezo ya kufurahisha. Kwa hiyo kama mchezo huu ni wa kibiashara, utafutwe wadhamini, watafutwe wadhamini wa uhakika watakaosimamia. Kuita tu Ndanda na imetoka Ndanda na impact yake economically Ndanda sio kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo sisi kama Ndanda tumejipanga kuanzisha ligi kabambe kabisa ya jimbo la Ndanda. Na sikufanya wakati uliopita, lakini awamu hii nimesema nitafanya. Na nafanya hivyo kwa sababu ya kukuza vile vipaji. Hao watu sasa baada ya pale ndio watoke waende Ndanda FC wakafanye biashara. Na wakishaenda kwenye biashara watapata mshahara huko, watapata na wadhamini watawalipa. Lakini ukituchangisha sisi wabunge 100,000, 200,000 kwa ajili ya kuchangia timu, mafanikio yake hayawezi kuwa makubwa sana kama wakipata wadhamini wao.